Huko tukipandishe kidogo. Huko hii hapa.
Kidogo. Hapo hapo. Hapo.
Hapo sawa.
Alama.
Hapo utakaa vizuri. Mbona kama
Shuka shuka, nimeshika. Nimekushika. Nimekushika.
Nani mpandishie?
nimpandishe kidogo, inaona kama hapo.
No. Ah, umeniweka hapo.
Basi.
Hapo sawa.
Shuka ya. Pole.
So safari ikaendelea, tumefika leba pale. Sasa process hiyo ambayo ni kipengele kigumu sana duniani, ambacho ndo hicho kipengele cha kupush, ambayo pia hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukawa umepanga wewe una push, umefika mpaka pale kwenye hatua ya mwisho, labda ukashindwa kupush kwa kukosa damu labda, au kukosa nguvu kabisa, au ukazimia kabisa, hapo lazima tu ufanyiwe operation. Kwa hiyo pia nifika pale na pushi, chupa ile imepasuka, heka heka ni nyingi, mawazo pia ninayo mengi, lakini nilikuwa sina nguvu hata kidogo. Nikawa najiuliza moyoni, naweza kupush, naweza kufanya hili swala?
Ile gauni umepata sister? Nita nikusaidie. Anakuja. Anakuja tena.
Nilikuwa na mstari mkuu.
Oh.
Pale ilikuwepo.
Nini?
Ni musala nilikuwa. Nataka nikubadilishe ile libichi.
Niambie kama unasikia mtoto anatoka eh? Unasikia? Unasikia macho.
Nasikia. Oh. Lakini sijui ni Mungu tu aliwaongea na madaktari wakaniongezea nguvu kwa kunipiga ile drip. Kaambia Eva nini, wacha tu kuongezeka nguvu. Yaani Eva siku zote yuko pale, yaani kabla sijaongea ameshajua na alijua kabisa huyu hana nguvu. Kwa hiyo nikawa nimewekwa drip na hisi ndio ikanipa nguvu. Nimekaa pale sasa. Naomba niombe kwa sababu najua hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea au kikawezekana bila kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi ni Mkristo ambaye naijua dini sana na nampenda Mwenyezi Mungu na ninahofia Mungu. Kwa hiyo siwezi nikafika kwenye hatua kubwa kama ile ya maisha yangu niache kusali. Kwa hiyo pale nilikuwa ninaomba kwamba chochote Mwenyezi Mungu nakuachia wewe. Mimi ndo nishafika hapa na siwezi kufanya kitu kingine mpaka wewe uruhusu. So huo muda utakao ruhusu mimi nipate mtoto wangu na nimshike, God, let it be.
Kaza mkono ngumi.
Pole. Pole. Kimetwist.
Niko vizuri. Shangaa hii. Iko nini ya? Basi atachukua, tutachukua kwenye sehemu.
Hapo tumwekee tu moja kwa moja.
Nataka hapa hapa. Ila nikiweka nini?
Na hivi aje? Ukiweka nini?
Water injection itaenda. Nitamchukua tu. Relax mkono.
Achia mkono.
Naona drip nani? Pressure inaenda lakini pressure.
Pole God.
Tuliza tu mkono. Hapa kuna ile ya contraction. Ya pink.
Ah, kumbe unaweka na contraction.
Ambayo tunaangalia uko strong, ukoje. Nataka kupiga. Eti mkojo tuwekee chombo ukojoe.
Bora umwekee kinani sister.
Catheter.
Kile kidogo ili iwe inatoka moja kwa moja, maana hivi hata usikie. Hicho tu kitoe Farida.
Yaani dokta nimepiga
Lakini nilipata booster kidogo niliposikia Dr. Kaguta kaja. Nikasikia sauti yake. Yaani nilikuwa nimeegemea hivi, nimelala upande. Nikasikia sauti yake kwa mbali, nikasema huyu sio Kaguta huyu. Eva akaniambia, Eva nikasikia anasema, Kaguta umekuja. Bora mtuhumiwa wako anaweza sijui akapata nguvu, sijui alisema. Nikasikia kabisa sauti yake, nikafungua macho, nikamuona Dr. Kaguta, akasema, ah, ni huyu alinipa mtoto wangu wa kwanza. Amefika right on time hapo muda huu siku ilikuwa saa 10 sijui, sababu tumefika pale sijui saa 10. Kwa hiyo nimepandishwa pale yani kwenye saa 10 hivi na ushee pale. Kaguta alivyokuja akaniambia, yuko sawa. Nikamuona ni yeye. Kapata nguvu ya ajabu saa hiyo hiyo. Nikaambia bwana, mimi nasikia kutoa zile issue.
Leo ana story.
Aya, pupu sasa. Pupu, usifungue mdomo. Push tu kwa nguvu, sauti hapana rafiki.
Hapa kazi.
Toa choo. Toa tu choo kama kuna contraction. Aya, toa choo. Toa choo. Mtoto yuko hapo tu karibu sana. Karibu hata nani. Ni sasa hivi na membrane tumerupture. Irupture ya kwanza. Haya. Tugeuke chali sasa. Naona amesogea hapa.
Amesogea.
Rafiki, tugeuke, tugeuke.
Nani nimshike?
Haya, Frida, mpe mkono.
Njoo kaa huko.
Mpe mkono kwa kushika.
Nani nimshike please?
Haya, rafiki dada shuka.
Shukuru Mungu kwa nimezungukwa na madaktari na Eva akiwepo, nimemshika ule mkono na mng'ang'ania kwa sababu nilikuwa siwezi niking'ata meno naona kama sisikii. Kwa hiyo nikawa nimeshikilia watu mikono, ndo ile inanipa nguvu na kuniambia you are not alone. Nikiwaangalia wamekaa pale wananizunguka wananiambia push push. Nikapata nguvu, nika push to the extent, I push to the extent, kwa sababu nilikuwa najua this is that moment ambao nitampokea mwanangu au kitaharibika kitu. Kwa hiyo nilikuwa na push. Nilivyoona tu wameanza kuniambia sasa shika miguu huku kwenye socks, nikajua tayari tumefika sasa pale kwenye kilele cha kumtoa mtoto. Kaambia Mungu nipe nguvu, wewe ndio unajua. Nikashika miguu huku na huku, then I push. And then mtoto wangu akatoka.
Ni safi, safi, kazana, kazana rafiki yangu, kazana, kazana rafiki yangu, safi, safi, kazana, kazana, kazana tena. Ehe, ukija uchungu, kazana hapo. Amalizie hapo amtoe. Amalizie.
Haya, endelea rafiki.
Sukuma tena.
Malizia.
Malizia.
Endelea.
Malizia mtoto huyo hapo anatoka Glad. Ehe, jitahidi.
Endelea.
Safi, safi. Kazana tena.
Endelea tu tena.
Kazana kwa nguvu.
Ehe.
Pole, usichoke, pole, safi. Pole.
Safi.
Safi.
Okay, fungua mdomo kwanza, hema kidogo.
Fungua mdomo, vuta hewa. Ehe, kwa nguvu vuta hewa. Vuta hewa kwa nguvu. Ehe.
Hema kidogo, hema.
Hema tena.
Ujiandae kusukuma ya mwisho.
Hema tena sasa ujiandae kumsukuma atoke jumla. Sawa? Ehe, pole. Vuta hewa, vuta hewa. Ehe, ehe, safi.
Haya sasa. Haya tusukume.
Safi.
Haya sukuma.
Uchungu upo?
Pua, mfute pua.
Sukuma kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Kwa nguvu tena, tena, kazana rafiki yangu, kazana.
Endelea tena. Kana compound mkono huo.
Kazana.
Haya tuendelee.
Kazana. Malizia safi.
Kodi hiyo.
Kodi, kodi, kodi sasa. Pole.
Iko chini.
Safi. Asante Bwana.
Pole
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Mungu,
Saa ngapi? Time, time.
Na dakika 45 saa 10.
Baby.
asante Mungu,
Farida nguo ya
Asante Yesu.
asante Jehova,
kumchukua mtoto.
Asante Yesu. Asante Yesu.
asante Yesu Kristo, asante Mungu,
Time jamani, time.
Asante Yesu. Saa 10 dakika 45.
asante Mungu, asante Mungu.
Hema, hema kwa nguvu.
Oh.
Hema umpe hewa mtoto. Hema, hema.
Mbona umeleta miguu?
Asante Yesu.
Oh.
Asante Yesu.
Hello, baby.
Kile kidogo nani?
Lia, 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 lia.
Oh.
Mpige Bwana.
Oh. Oh, that's my baby. Oh. I was so happy. The moment amenikabidhi mtoto wangu hivi, namuona kabisa ni huyu, nimemwangalia vinywele hivi hapa, huyu hapa. I was so happy.
Siwezi hata kuelezea. Nilijihisi kama hauwezi kunielewa. Only a mother can understand and I do trust me. Anyway, mtoto akawa mvivu kulia, akawa anampiga piga alie, akawa mvivu and akili kama ikawa inanijia, mbona huyu alii kama Enzo, Enzo mbona alivyotoka alikuwa mwa mwa, huyu mbona mvivu, akawa anampiga piga and then kulikuwa kume tokea tokea vitu pale, mtoto akawa ametoka salama, wakamweka pembeni na mimi nikawa sasa siwezi, and namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu nilikuwa sina lugha nyingine ya kuongea, sijui ninaongea nini, yani sielewi naongea nini. Namshukuru sana Mungu, hicho ndo cha kwanza ambacho nilikumbuka.
Kabaridi yako pole.
It's okay, baby.
Junior, Junior nani sijui huko. Kaguta Junior. Betrilo. Nimwambie nani akuangazie kwingine?
Kwa hiyo yaani sijui mimi sina naenda zangu. Karibu sana. Bye. Chochote
After mwambie arudi lini tena dokta aanze nyingine.
tutaongea baadaye.
Aanze nyingine.
Nipe tano.
Sasa hivi akili sio zake.
Dokta, nipe tano.
Sasa hivi ana akili.
We did it.
Sasa hivi kwa kidogo. Wangi wangi. Jamani haya.
Aya, baadaye.
Aya dokta, asante kwa kuja.
Asante. Nikaanza kusikia baridi. Anza kutetemeka. So hiyo nakumbuka hata mtoto wa kwanza nilikuwa hivyo hivyo, natetemeka, natetemeka. Nikaambiwa ni kawaida, na of course najua ni kawaida, nimetetemeka pale, nasikia njaa, nasikia kiu. Sababu pia nakumbuka kabla ya kujifungua pale katikati nilikuwa sina nguvu, nikaomba maji nikayapiga. Kwa hiyo tena nikaa nasikia kiu, nasikia njaa, mwanangu yupo, lakini sasa madokta wakawa wanamwangalia mtoto, wakagundua mtoto ana tatizo. Kulingana na pale alikuwa mvivu kulia, wakamwangalia wanamuona kwamba anahema kwa shida, anatumia nguvu sana. Nimekaa pale nakaona kwa pale kina ambao sio kawaida. Naona madokta wanaanza kuongea sasa, naona wakawa wanaogopa kuniambia kwa sababu wanaona Mungu wangu tunaweza tukamuua na pressure, kwa sababu ndio muda huu hapa akamaliza kujifungua.
Ndio hivyo. Aya, inuka kidogo. Inuka kidogo.
Hamna jinsi ya kupandisha hichi kitu.
Ili ukae kabisa.
Kidogo fulani.
Na hizo nguvu kuweza kuinuka ungekuwa nazo. Hiyo hicho kisimu huko ngoja. Kisimu chenyewe msebengo hicho. Yaani jana wewe glad. Yaani ishara zote Arabella alionyesha. Na kale kandoto.
Huyu ni mchoma vitamin K.
Lakini uzito hatujampima.
Ndio hiyo betri ndogo.
Hayo ni mate ametema au ni nini?
Mate tu. Naona hataki asumbuliwe hapa.
Mbona anahangaika? Is he okay?
Daktari mwambie nani mama.
Hai.
Kidogo anatumia nguvu kuhema.
Anatumia nguvu kuhema.
Ya, ndio maana tunamchukua tunaenda pale nursery, tunakaa naye, tunafanyia more assessment, alafu tutakuwa tunakupa feedback, then akiwa very comfortable then tutakupa, lakini pia unaruhusiwa kuja kumwona pale.
But
Alivyo anasumbua hataki.
atakuwa sawa, lakini
Hivi kaka.
Yes, hopefully tunaenda kumassess zaidi kwa pale nursery.
Adhabu kijani.
kwa sababu gani imetokea hivyo?
Hataki.
Ni amefanyaje wakati?
Hii nini inasumbua?
Ndo nilikuwa naongea na sister hapo. Aliniambia wakati wa kutoka kulikuwa na cord around the abdomen kama uliona.
Okay. Uona.
So far that's what we are thinking.
Okay. Kwamba ule mkanda wa kitovu ulikuwa umemzunguka.
Yes, ulikuwa umezunguka kwa ile ikimbana.
Ulikuwa kama unamstrangulate kupata hewa.
Yeah. Okay.
Okay, asante.
Yeah, but you just be calm. We'll be looking at the child alafu tutakuwa tunakwambia.
Sawa.
Yeah.
Asante.
Ni kawaida inatokeaga watoto.
Okay.
Usije ukaona mbona wa kwangu tu. Kwa hiyo uwe na amani.
Atakuwa tu vizuri baada ya masaa kadhaa tu.
Sawa.
Hapa namchoma vitamin K.
Hii sindano.
Sawa.
Dawa hii kwa ajili ya kuzuia
Mm?
Kule nadhani hamna nani
inaitwa vitamin K, sawa eh?
Mm.
Inasaidia ku blood coagulation, yani mgando wa damu.
tunaondoka na hii.
Mtoto anaweza akatoka damu puani, masikioni, kama kuna mshipa unaweza kupasuka kwenye ubongo huko kichwani.
Kuganda.
Kwa hiyo watoto wengi wanashangaa anaanza kutoka damu damu. Kwa hiyo ili damu iwe na mgando, tunachoma hii basi inamsaidia.
Sawa. Yaani hivyo.
Hata naoma hiyo.
Mm?
Nasikia kama napushi roho.
Kwa hiyo hiyo weight ipo.
We?
Hiyo weight
Mtoto wangu atakuwa sawa.
kula sana hamna.
Atakuwa sawa eh. Tulikuwa tuna expect kwa sababu kile kitovu kilivyokuwa kimekaa.
Chimba
Ndio maana alikuwa pia hata hivyo amechelewa. Si unaona ulikuwa unahema kwa nguvu sana mpaka amechelewa kulia.
nichomoe umeme tayari.
Umeona tofauti na Henzo eh?
Haya, na yeye kachomoa hiyo waya. Yaani naye kaona kama hii nayo ina kazi.
Mtundu.
Unaona anaangalia na macho. Faida mfunike vizuri hapo nje.
Hapo angalia juu kama anaviona.
Angalia, alafu hicho kidole kinaweza kisije kamuingia kwenye jicho.
Mlaze ubavu,
Eh. Kitoe kabisa.
muongezee shuka.
Umempaka na ile ointment sister?
Sawa.
Muongezee shuka, kuna baridi hapo nje.
Mm.
Kuna shuka lingine hapo sijui.
Eh. Kuna hili la blue pia yapo tu mengi.
Ndio.
It's okay.
Yeah, it's okay.
You will be fine.
Anakwambia mami, I'm coming. See you soon.
Kakake muda kama huyu yuko na dole mdomoni, mwa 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 mwa, na ana makucha.
We Enzo alitoka ananyonya vidole.
Niwafungulie mlango.
Kwa hiyo dokta, si utarudi tena ukishamwekea vioxy nini?
Yeah.
Haya.
Na mama tutampeleka huko.
Haya, Farida usisahau sasa kitu.
Yeah, na actually mama atarudi.
Asante Mungu, asante Mungu wa mbinguni.
Yaani hata mimi namshukuru Mungu.
Nashukuru umenifanyia wepesi Mwenyezi Mungu.
Tunamwamini Mungu sana jamani, Mungu hajatuacha.
Nakushukuru Jehova, nakushukuru Mungu wa mbinguni, nimejifungua salama bila tatizo lolote.
Jamani. Namshukuru Mungu kwa ajili yako pia jamani, safari yetu imekuwa vizuri.
Nimefika on time. Nimefika on time na nimejifungua salama.
Mungu mwema. Pole na hongera rafiki yangu jamani.
Shone pale chap chap.
Asante.
Tunamhamisha? Tunamhamisha kustitch?
Hapa hapa. Stitches padogo tu. Na stitch hapa hapo.
Jamani sister, asante, tumefurahi.
Asante sana mamangu.
Hamna, yani kidogo tu.
Asante sana.
Hey, halo, sio mchezo. Yaani mimi nilivyokuona tu nikasema, oh, Mungu analeta watu sahihi.
Asante.
Afande alitaka kutuvuruga ujue pale getini.
Hapo mgonjwa ndo anahitaji hongera. Kajitahidi kabisa.
Ana ushirikiano.
And then nikaanza kukaa sawa, baridi ikaisha. Asante Mwenyezi Mungu tena jamani, sasa hivi saa 11 nimemaliza kujifungua salama mdogo wake Henzo, and nimeona nirekodi tu snap yangu ya kwanza kuwa mama namba 2. I'm a mother of 2 boys. Damn. Namshukuru Mungu kwa kweli. Nakushukuru Mungu, hii ni kumbukumbu ninayoiweka. Eva, asante.
I love you Glad jamani. God is good. Oh, we are here jamani. Mwah. Umefika?
Yaani Eva, natamani kulia, natamani kucheka.
Haya, ngoja ni.
Lakini namshukuru Mungu.
Usilie leo. Sasa leo ni kufurahi.
Hayatoki machozi, ila namwambia Mungu asante.
Machozi. Kafika wewe bwana.
Nikaletewa chakula, nikapiga chakula. Kama walijua nilikuwa na njaa. Kwa sababu kumbuka chakula nilikula ile saa ngapi? Tena nilikula tu baga ile saa ngapi wakati nasukwa saa kama kwenye saa 12 ndo nilikula. Kwa hiyo mpaka najifungua ni saa 10 na dakika kama 45. Kwa hiyo pale hivyo nikanasikia njaa, nikaletewa bakuli la mtori. We kakumbuka mtu wa kumpigia hapa nani ni mama yangu. Kwa sababu mama yangu Alikuwepo, lakini sikuwa tunajua nimeshapitiliza, kwa hiyo hakuna mtu anayejua exactly ni lini najifungua. Kwa hiyo kuna majukumu kadhaa kadhaa ya kifamilia alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo siku ile napata uchungu hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia shoga yangu tayari nishamaliza. Mama yangu kwa kumwaga sifa sasa. Mwanangu, mtoto wangu wa kwanza ninayekupenda kuliko wote. Mama usiniletee balaa. Mambo ya kuniambia unanipenda kuliko wote. Tuna unataka kuleta wivu kwenye familia, sisi watoto kwa watoto.
Hello.
Shoga yangu.
Hello.
Aya, tuma salamu kwa watu wajukuu wawili.
Wow. Nimeshapata cheo kikubwa.
Wacha. Bibi Boys.
Mimi ni bibi wa Bibi Boy.
Unajisikiaje?
Najisikia mkubwa, mimi ni mkubwa sasa. Napanda cheo.
Najishaua. Najishaua.
Ninajisahau kwa sababu hapo kuanzia saa zile. Mara naandika mahitaji la uzima tele, la uponyaji tele, la nguvu tele, ninaliweka juu ya redio, nafanyaje, napaka na mafuta ya upako na kila kitu.
Amina.
Sijatoka ndio napokea sasa majibu mengine. Wow, hey. Wewe dada ni jasiri wewe. Asante Mungu kwa kunipa mtoto jasiri.
Shoga yangu. Wewe mwenyewe si ulisema umenizalia barazani. Sasa mimi unadhani nini kinafuata? Popote kambi lazima ni yaani ngoma lazima iende, lazima tu nijifungue salama, hamna jinsi.
Kama wanawake wa Kiebrania jamani, unakuwa ngangari tu hivi hivi, unatoka unaongea tu vizuri, unaendelea tu vizuri.
Jamani. Ndio hivyo shoga.
Mungu akupe heri daima, akufanikishe, atimize kama alivyotimiza hilo lengo, kuna na mengine, akupe makuzi mazuri, makuzi ya kiroho na kiafya na kimwili, na kipaji awe nacho, akuwa akiongezeka katika kimo na akili na maarifa na riziki.
Na
Na kupenda mtoto wangu mzuri wa kwanza jamani, chaguo la moyo wangu, ni mzao wa tumbo langu wa kwanza.
we ndio maana familia wanasema unanipendelea mimi tu, unanipenda mimi. Ila amina, napokea hizo baraka, amina.
Amina, Mungu akubariki sana.
Haya mabai, baadaye.
Haya dada.
Kwa mamangu akanimwagia sifa, nikafurahi sana. And then baadaye hapo pia na alituma message ya kuni yani in case kama nimesahau pia alinitumia message. And I really love my mom kwa sababu she has been there. Of course kila family ina drama, and my mom nahisi comedy na hizi nguvu na ushupavu na kila kitu nimetoa kwake, kwa sababu mama yangu ni mtu strong sana ambaye nimemuona kwenye hii dunia na ni ambaye ananipaga motisha kila siku kupambana.
Supposed to be NDC.
Kimbembe. Nilianza sijui kuongea na kina nani, lakini mwisho wa siku ikawa nataka kumuona sasa mtoto, nimuone mtoto. Nione yanayojiri kwa sababu najua tayari wameshaenda wameshamvalisha, nataka nimuone mtoto. But kuna kitu walikuwa wanajua na hawakuniambia. Kaambia hivyo twende, twende tukamuone mtoto yuko huko chini yuko. I was like okay, twende.
Kimaliza huyu atakuja nione ili ile
Mtoto ndio yuko huko.
Akuite.
form sasa usiende home.
Nimeshamaliza.
My baby.
Umeshabadilisha?
I wanna see my baby.
Sawa. Kwa hiyo tukitoka hapa kwa mtoto atakuja ngoja nje nikusaidie. Hapo sasa itabidi asimame.
Ndio huyo.
Sasa simama.
Huku wako wengi.
Au hapa naweza kutembea? Utaweza kutembea hapa Glad?
Amekuja kuona mtoto.
Sawa.
Mambo.
Unatembea usiingie na mtoto.
Naona simfikii. Nimefika. Nimemkuta mwanangu ana shida. Anasema ana matatizo ya kupumua. Sijui mapafu yana infection. Nimemkuta yuko kwenye mashine.
Amechomwa chomwa mavitu, yani amefungwa kama sijui nini. Ana masindano, ana manini huku, anapumulia oksijeni huku, ana mrija kwenye Mungu wangu. Nilijisikia kufa, yani nilijisikia, yani sijui nilijisikiaje. Yani nilijisikia kama kupiga kelele, nilijisikia yani niliumia. Ndo kwanza mtoto wangu ni mdogo, sijamshika, sijamnyonyesha. It's too early. Ana mipira tayari wameshamwekea, anapumulia oksijeni kwa sababu kupumua yeye kama yeye hawezi, kwa sababu mapafu yana matatizo and ni mdogo, amekuwa mipira mdomoni, anapumulia mpira, amechomwa vitu vitu. Sikuwa na cha kufanya zaidi ya kulia.
Farida, tayari.
Mungu asante, asante Mungu kwa kunipa mtoto, asante kwa kunipa mtoto.
Haya. Atatukuta hapa. Atatukuta hapa.
Naomba ukamponye
Hapa.
aweze kupumua vizuri, aweze kupumua kawaida kama mtoto.
Tumetoka kule ndani. Haya.
God, I need you, I need you, I need you, I need you.
Ali.
Nasikia uchungu kumwona mwanangu amelala pale,
Usijali.
Yeah, yeah.
Dad.
Yeah. Tuondoke, nikisikia watoto wanalia najisikia labda vibaya.
Sasa sister yuko wapi?
Iko hapo, tunatafuta sasa.
Ah, tutokee hapa.
Usilie sawa?
Yeah.
Nitakupokea mfuko karibu.
Ndio. Sawa.